Ndugu wanasimba, ninayo furaha kubwa kuzungumza nanyi leo baada ya kipindi kirefu. Miaka 3 iliyopita, baada ya kushinda ligi kuu mara 4 mfululizo na kuacha alama kwenye seza kufanywa na watu wengine tulioshirikiana nao. Timu yetu imepiga hatua kubwa ya maendeleo. Mwaka 2018 hatukuwa katika daraja lolote la ubora Afrika. Timu yetu imepiga hatua kubwa ya maendeleo. Mwaka 2018 hatukuwa katika daraja lolote la ubora Afrika. Lakini leo hii tuko namba 7. 18 hatukuwa katika daraja lolote la ubora Afrika. Lakini leo hii tuko namba 7 Afrika. Ni lolote la ubora Afrika. Lakini leo hii tuko namba 7 Afrika. Ni kazi kubwa la ubora Afrika. Lakini leo hii tuko namba 7 Afrika. Mwaka 2018 hatukuwa katika daraja lolote la ubora. Timu yetu imepiga hatua kubwa nao. Timu yetu imepiga na 8 hatukuwa katika daraja.
Ukweli ni kwamba Salim Try Again alikuwa hana mpango kuweza kuondoka katika ngazi, yani kuachia ngazi hiyo, lakini kitu kilichosababisha aweze kuachia ngazi hiyo ni kutokana na mashabiki ambao pia baadhi yao walikuwa wameweza kupanga waweze kufanya maandamano kuhusiana na yeye kuachia ngazi. Lakini hapo awali tunakumbuka kabisa Mo alikuwa amesema kwamba endapo kama hataachia ngazi basi itakuwa ni wasaa mzuri kwa yeye kwa kuondoka kama mwekezaji. Lakini pia aliweza kuzungumza kuhusiana na machungu kuhusiana na uongozi, kwa sababu yeye aliweza kutoa amri na kuwapa siku 10 kwamba inabidi kama unajua kama kuna sehemu yako kuna shida, inabidi uweze kujiuzuru kwa sababu tunahitaji kutengeneza Simba nyingine, Simba ya tofauti. Kwa hivyo basi baada ya hapo ilikuwa ni wakati ambao kila kiongozi ilibidi aweze kujiuzulu. Nakumbuka Salim Try Again katika sekta yake kidogo kulikuwa kuna shida, na hivyo basi macho ya wengi yalikuwa kuhusiana na yeye kuweza kuachia ngazi hiyo, lakini wakati huo basi aligoma kuweza kujiuzulu. Baada ya kugoma basi Mo aliweza kutoa maamuzi kwamba kama anagoma basi inabidi mimi niweze kujiuzulu mimi sasa. Lakini baadaye kama unavyoona, kwa mapenzi ya mashabiki wa klabu ya Simba basi akaamua aweze kujiuzulu kwa lengo la mashabiki, kwa sababu ya mashabiki na upendo wa Simba ikabidi aweze kujiuzulu. Ambapo tunakumbuka pia Salim Try Again alikuwa katika weekend yeye siku zilizopita alikuwa Dubai na waliweza kukutana na Mo wakaweza kuzungumza, lakini kama nilivyokujuza kwamba Try Again hakuwa na mpango wa kuweza kujiuzulu, lakini maamuzi hayo yametokana na ile pressure ya mashabiki na baadhi ya watu katika klabu hiyo ya Simba, lakini haikuwa rahisi kwa yote hayo. Kwa hivyo basi Mo Dewji kama kawaida atakuwa na nguvu zote, alafu then tutakuona mambo mengi. Kumbuka amekwisha kuahidi mambo mengi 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 zaidi kwamba kwa sasa hivi anakwenda sasa kutengeneza klabu mpya. Je, hapo utapata kugundua, je, tatizo ni Try Again au tatizo ni nini? Hapo tutakwenda kujua mengi sana, na sasa nahisi mambo yatakuwa shwari ndani ya viunga vya Msimbazi.